Mm, hey, ah, yeah, yeah. Oh, ah, ah, mm, yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh.
Jamani, mimi nadhani sasa ni wakati wa sisi kuwa watulivu. Hatuna budi kuukubali ukweli. Kilichotokea inabidi tukubaliane nacho.
Ni kweli shemeji, maji yakishamwagika huwa yazoleki. Kikubwa mimi ni kumwomba Mwenyezi Mungu amweke mume wangu mahala panapomstahili.
Hilo ndilo la busara, ila tusamee kwa kile kilichotokea, maana marehemu kaka alinihusia akasema hata kama atafikwa na umauti tusimtuhumu mtu yoyote yule, maana yeye ameshasamehe.
Ba mdogo,
Naam.
mama, naombeni nipokee simu, kuna mtu kanipigia.
Haya.
Nakushukuru sana, lakini pia huwa najiuliza nitakuja kukulipa nini kutokana na unavyonijali. Kwa kweli unanijali sana, sielewi hata nitakulipa nini kwa kweli.
Jeremia, tambua kukujali wewe ni wajibu wangu. Napaswa nihakikishe muda wote una furaha, hasa katika kipindi hiki kigumu.
Huwa sina ubishi hasa ninaposikia sauti yako ambayo najua ni tiba kwa kila kitu kwangu. Nakuhitaji kwenye maisha yangu, naomba nikuoe Zena.
Jeremia wangu, huna haja ya kuniomba. Nahisi kama ninakukosea adabu kama nitaitikia ombi lako, ila unachopaswa kufanya ni kuniamrisha tu na sio kuniomba.
Mara nyingi huwa sipendi hata mwanga wa sauti kali kufikia. Ndio maana mara nyingi huwa napenda sana nitumie sauti laini kukuambia chochote. Kwa kweli nakupenda sana udiwalidi wangu.
Basi sawa babangu, umetosha. Niambie unakuja lini?
Panapo majaliwa nadhani kesho tunaweza tukaanza safari, na kesho tutakuwa kijijini, na nilitaraji kama nitakapofika pale huyo mtu wa kwanza kuonana naye.
Mbona Jeremia akatumia muda mrefu wakati tunamsubiri tufunge kikao?
Eti wewe Jeni, hebu nenda ukamwangalie kaka yako. Mbona amechelewa?
Mama nawe kama umfahamu mwanao, akiongea kwenye simu kama vile anamuongelesha kwenye mtandao.
Sawa, nenda ukamwambia aje.
Shemeji, si unajua watoto wana mambo mengi.
Ndugu yangu, tusipokazana sana.
Oho, basi sawa, mimi nakusubiri. Najua tunapigwa vita sana mpenzi wangu, lakini naomba tushikamane, maana hakuna wa kututetea zaidi yetu.
Na mimi nakuahidi kwamba hakuna atakayetutenganisha, kwa sababu nakupenda sana udiwalidi wangu.
Sawa mpenzi wangu, kuwa makini.
Asante sana mpenzi wangu. Hivyo ninaomba tukamalizie kikao, alafu baadaye nitakutafuta.
Nakupenda sana. Bye.
Asante.
Unaongea na Zena, si ndio?
Unadhani naweza nikaongea na nani kwa pozi nililokutana nalo hapa tofauti na Zena?
Hivi kaka Jeremia, nikikuambia kwamba wewe ni mtu ambaye uliofurahia kwa kifo cha baba, nitakuwa nimekosea?
Utakuwa hujakosea kwa sababu huo ndo utakuwa mwisho wa uwezo wako katika kufikiri. Unajua?
Hujakosea.
Sasa naomba nikuambie kitu. Mimi Jeni, mtoto wa Mzee Malando, sitoweza kaa na kusubiri wewe ukakaa karibu na Zena na wala ukasogeleana na Zena. Nitafanya chochote kuwatenganisha. Sijui umenielewa?
Kifupi, hakuna ambaye anaweza akatutenganisha mimi na Zena. Na ukianzisha vita na Zena, jua anza kwanza na Jeremia ndo ufike kwa Zena. Yaani kifupi, ukianzisha vita na Zena tayari jua una vita na Jeremia.
Tena tusimame.
Sana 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 sana, la sivyo. Vipi? Mbona umevimba kama unataka kupasuka? Umefanyaje? Ha? Jeremia, umemfanya nini mdogo wako?
Mama, mimi sijamfanya chochote, labda umuulize
Wewe. Mbona umevimba usemi?
Jeremia, nakuomba sasa, wewe ndiye mtoto wa kiume hapa nyumbani. Ninachokusii kijana wangu, naomba umsikilize mama yako kwa kile anachokihitaji, si ndio? Naomba umsikilize Jeni kwa kile anachokwambia, maana sasa hivi wewe ndio nguzo ya familia, na sasa hivi wewe ndio wanakutegemea. Sisi ni wa kutujulisha kwa simu tu. Naomba unisikilize kwa hilo kijana wangu.
Ba mdogo, naomba umwambie ukweli mtoto wako Jeremia.
Naam.
Akae mbali sana na ule binti. Maana naona anafurahia sana kilichotokea hapa.
Jeni. Hivi huwa hauhisi raha usipomwongelea Zena, sio? Mbona nikosea adabu sana? Usije ukasababisha mimi nikawa kaka mbaya kwako. Ninaomba uniheshimu kama ninavyokuheshimu.
Wamemgusa malaika wako, si ndio? Eti kusemwa Zena tu basi sura imekubadilika. Sasa basi, kuanzia leo ukae ukijua kuwa sitaki kusikia wala kuona ukiwa na Zena wala ukimwongelea Zena ukiwa nyumbani kwangu hapa. Sijui umenielewa? Umenielewa? Jidai kukunja sura.
Jeremia, kwani hakuna wasichana wengine wenye sifa ambazo unataka wewe mpaka ukang'ang'ane na yule mtoto wa kwa mzee Simoni? Atakusaidia nini? Atakupa nini? Badala ya kupambania familia unapambania mapenzi. Jeremia, una akili? Una akili sawa sawa Jeremia?
Ba mdogo, mimi naombeni tusilijadili hili. Na kama tutaendelea kulijadili nahisi mtaona kama nawakosea nidhamu. Alafu tambueni kwamba mimi ni mtu mzima sasa. Nina uhuru wa kumchagua nimtakaye. Sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akanibadilisha mawazo yangu mimi kuhusiana na Zena. Naombeni tuliache tafadhali.
Jeremia, Jeremia, sitaki kusikia upuzi tena, sihitaji kusikiliza ujinga ujinga wako, na isiwe mada ya kuongea hapa. Unanielewa Jeremia? Maana matanga tunafanyia mshinde kule, haya tutayaongelea huko, lakini huu upuzi sihitaji kusikia kabisa.
Sawa shemeji, mimi nikushukuru wewe na familia kwa ujumla. Sina cha kuwalipa. Nawashukuruni sana.
Asante shemeji. Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni tufikie mwisho wa kikao chetu. Jeremia, haya niliyokuambia kijana wangu, naomba uyasikilize, naomba uyaweke akilini mwako. Naombeni sasa tufunge kabisa kikao, na chochote ambacho kitakuwa Kuja kwa mbele tutajulishana, nitalipokea, nitalifanyia kazi. Asanteni sana ndugu zangu na washukuruni.
Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi? Mpe
Temi huyo.
Mashimba.
Upo?
Nipo.
Kweli siku zinapepea.
Kwa nini?
Yaani sasa hivi sasa umekuwa ni mfugaji wa ndevu.
Wewe bwana, wewe niambie tu ambacho umekuja kuniambia. Wewe chakukumande kuko wewe cheli shempuli. Akaya nakuko chaka kajinjeko. Aha, unasemaje kweli? Unasemaje nani Mashimba? Si unajua naangalia angalia ndama wasije wakalisha. Umesemaje?
Kila nyumba, kila mji, kila mtu anasema tajiri wa ng'ombe ni Ntemi. Yaani Ntemi sasa, Ntemi, Ntemi. Mwenye ng'ombe nyingi, Ntemi, Ntemi. Ndio wewe.
Ni Mashimba bana. Kwa hiyo wewe kumbe hujui, si ndio kweli?
Ah, mimi sijui, mimi nasikia ng'ombe ng'ombe ng'ombe, sijui pembe wala manini.
Hujui ndio ndoke huyo. Ngo wapi Kanyoli? Sasa mimi si ndio mwenye ng'ombe mfugaji hapa. Alafu mimi ndio tajiri sasa. Mimi ndio naitwa Ntemi hapa kijijini. Yaani na mang'ombe. So umesiona hizi ndama zote, wewe usioni hizo ndama? Sasa wewe.
Sasa suje unipe hata ng'ombe moja.
Eh?
Nipe hata ng'ombe moja.
Wewe Kanyoli yangu. Wengine mchini wewe Kanyoli, yaani kupe ng'ombe uitani mokilulu bebe. Uje uchunge basi kule kwenye rubaga uanzie maziwa kwanza afu ndio pewe ng'ombe.
Kausha wewe.
Mimi nimemshikia hapa kijana hapa, ule nyanda wana ameenda kwenye rubaga kule kuangalia kuna ng'ombe naumwa. Alashoke na hana kulisha mechi, naenda kwenye chombo, nishapata chombo nyingine. Wewe utakuja tu tuongee nyumbani. Si ulisema unakuja nyumbani?
Ah, umesharudiana tena na Vero?
Alafu mimi nakibochaka bashi tambi mwe na masala. Yaani kwa hiyo nataka kuniambia amasala gakuntu gashira mshitampangu. Kwa hiyo Vero ndo nilishonewa kwenye mwili wangu kwamba ndo mwanamke wa maisha yangu. Na chombo mpya.
Wacha.
Hapa kijijini kila mtu akiona nauliza hiyo chombo ya nani? Ya Ntemi. Alafu wasichana wengi si wananishobokea sasa hivi, si wanajua tajiri. Mang'ombe yamesimama porini yana pembe hivi. Paka wananiangalia kwenye tube, si tube, si tube.
Tube? Sio tube. Sema YouTube.
Ukuteba bebe, yani mimi nikalini niache kufuga ng'ombe au unataka maziwa? Bengo moji shosha ko. Yaani wewe nakwambia hivi, mimi wananiangalia mpaka kwenye tube nakwambia, yule si umesema nini?
Sasa wewe uliingiaje kwenye YouTube kama hata kuitaja uwezi?
Tajiri wa akacho tajiri akachola kwa. Mbona wananitafuta sasa? Si wanakuja hapa wananitafuta Ntemi. Walionichola benekele. Hivi wewe umeshaziona ng'ombe au unauliza eti?
Unaona kule?
Mashimba.
Unaona kule?
Nini?
Ona kule kwenye mahindi nini kinafanyika?
Imekuwaje? Kuchilitima.
Yaani ng'ombe zinakula mahindi ya watu nasema zinadema.
Afu tu mahindi si tuzuri kabisa, sisi zinaweza kashibe hizo ndameti.
Wewe uko sawa kweli wewe?
Kutoka jitime time mulu kidogo sasa jikali rehe.
Wewe uko sawa kabisa wewe. Yaani mahindi ya watu zinalisha afu unasema zishibe.
Sasa wenyewe mbona wanakuja kulima kwenye maeneo ambayo anachungia Ntemi? Chikali rehe. Afu ndama ndogo ndogo hizo, afu twetu mahindi sasa tukuagi sana. Hivi chilimo chinga. Ni tu mahindi tuleti.
Acha uchizi babu. Nenda ukatoe bana ng'ombe hizo.
Nakache Ausoni hatekecha. Natacha kachene nkoi. Mimi ndio Ntemi hapa kijijini. Mwana manyama. Mwizukuru mabere. Mabere kabelele ku Ntemi. Manyama kanyamukire ku Ntemi. Makubi kakubikire kubingwe. Tumpafebe. Mpia yabokore makubi. Chaka tuki ukiza kaya kwa hapo kaya. We. Ni hokecha hena hawa tumpafebe ng'ombe yako.
Wewe atakuja.
Sasa.
Eti wanawake wazuri. Naelewa wanawake wazuri wapo. Lakini waumbiwe humu kijijini.
Wifi. Kaya mabere na kwenda bonekaga. Karibu wifi maziwa.
Asante.
Wifi karibu maziwa.
Asante sana mpenzi.
Karibuni sana.
Yaani wewe wifi, hujasahau kama napenda maziwa.
Nalebe kine wewe ho wifi wane. Atiyo ungi.
Akwanja kinesho kweba. Aho nabekaga mabele gane mwanibira. Aluganda lamalaga pya madumu gatina mabele.
Anti, naomba na mimi maziwa.
Ebe nangu. Mabele ga kinehe lulu. Aho kila siku uli ugalema. Lelo hangi ganona.
Eti Tete, naona taka maziwa mgando.
Mimi sitaki hayo ya mgando, nataka maziwa fresh.
Si nimekupa asubuhi hii tu umekunywa yote umemaliza.
Lindaga ubaba wako ulu alashoke. Akushema. Usengi wako kusebeja ung'wa.
Mi sielewi.
Ishi.
Baba yako akitoka kuchunga ng'ombe anakuja kukamua maziwa na kuchemshia unakunywa, sawa?
Haya.
Naelewa.
Mtoto na bibi yake jamani, sio kwa madeko hayo.
Yaani nawaza mimi mwenyewe kama tutawezana.
Mtawezana tu mwenyewe nakujua mama wa kudekeza, mtashindwa na vipi?
Yaani mtu na mke mwenzake wanapendana hao, wameshikana kopo na mfuniko.
Nekagisha himbe. Mwizukulu ng'wenekele umoduhu. Batohayaga nukunenhela ungi. Ng'waleka shi.
Kino mayo gete. Mayo bise tumpele. Twetolika tukumwenela mwana myenda.
Mayo boko nene nayega no ilelo. Kwiza kunigesha. Yani nalumba gete. Ila isho ndikulomba ushoke wize unele ung'wana wako. Ahenaha habing'we. Hang'wako gete. Ne unene nakusanije gete. Nalikulomba ushoke gete.
Tena mama kweli. Hawa inatakiwa uwakalishe chini uwashauri warudi walee mtoto wao. Afu mama mshauri na NTEMI, mbona vile yupo tayari?
Mayo bise tocha.
Mayo boko maleja gishorora mabele. Tokobi gete twampejaga. Mayo boko ushoke gete. Utizeba gete. Sena yo twakukumbulile no.
Yani koku wewe, yani uone aibu kuyomba poleni misi abantu balibita.
Sasa nioneje aibu kwani nani asiyejua kama wewe ni mpenzi wangu? Kula basi.
Kina kwilisha nango mama kalibi.
Kula basi mpenzi wangu. Asante kwa kula.
Asante eti koku.
Kula basi.
Koku kocha kashi. Koku yani kwa kweli ulikashe kwangu.
Unajua mpenzi wangu, siku ukinioa nitakuwa nakulisha mpaka unashiba.
Bebe koku. Aloko kaya batuni bona batuku bane bebe. Yani na leo naenda kumwambia Chere amala haya pya kosa nsimulie lelo.
Tena umenikumbusha shemeji yangu yuko wapi? Maana nimemmiss kweli.
Yani kwa kweli koku. Yani we hujui kama uchera kachirwa na isemi achi.
Maskini. Sasa mbona hukuniambia mimi ningejuaje?
Kachere sio kama maskini. Kachere na kinhero kolo rwamfuri yomba kama maskini.
NTEMI jamani, sijamaanisha maskini kuwa hana kitu, nimemaanisha maskini kuwa nampa pole kwa kufiwa.
Mai lero sawa sasa tuachane na hizo habari, tuongee habari za maneti. Ilero kulala kuli zawadi alafu ntondolo alizo chere. Twize tuhoye tuli hamwangu.
Sawa, nimekuelewa, mimi nitasubiri.
Sasa
Basi nakufungia kishikizo.
yani koku bana nkuleni baba.
Acha basi mambo yako.
Koku wakosha.
Ah, acha basi. Sasa nani asiyejua?
Na tinyalo na tinyangu.
Muone.
Sasa mi naenda kwenye rubaga sasa, afu jioni tutakuja tujione kule kwenye miti tuongea mamnuka toto bwana kangu hivi tabita.
Basi sawa, haina shida.
Utakuja eti.
Nitaku
Utu tunywele ndo anasemaga twandiuki twa hindi yangu. Wani korenjeku. Sasa. Wabine hoka kakuni yangu. Hii mwi yani.
Sawa sawa sasa eti tutajiona za jioni kule kwenye miti.
Nashukuru. Basi bye. Nakukiss kidogo basi.
Bye. Lero. Ahene luko kwangu.
Basi sawa, bye.
Ito lyakocha litigwaga bogota eshole hambale esho kwembula olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh, ntemi baba okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale ntemi. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, Mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo, siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu bure, unapoteza mwana kisa mifugo, watoto waende shule, unapoteza mwana kisa mifugo.